BMP TV Professional Update.
Habari ya mida ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila Pengo Ulua na kuletea habari kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update zetu mara tu zinapotoka. Na leo tarehe 6 Novemba 2025. Na sasa tuende moja kwa moja kwenye mtasari wa habari za leo. DRC. Vuguvugu la Wazalendo wa Kongo limezindua kampeni ya kitaifa ya kuchangia juhudi za ukombozi, ulinzi na ujenzi wa taifa, likiwataka raia wote wa Kongo kushirikiana kwa hiari katika kusaidia harakati za amani na maendeleo ya taifa. Sudani ya Kaskazini. Jeshi la waasi nchini Sudan Kaskazini linalojulikana kama Rapid Support Force RSF limetoa tishio kali la kumuua mateka mmoja ikiwa fidia itatumwa ndani ya saa moja. Tukio hilo limezua taharuki kubwa ndani na nje ya taifa la Sudan, likionyesha kuongezeka kwa hali ya vurugu na ukosefu wa usalama unaoendelea kushuhudiwa nchini humo. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. DRC. Wakati hali ya usalama ikiendelea kuwa changamoto katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wazalendo wa Kongo wamezindua kampeni maalum ya kitaifa yenye lengo la kuimarisha mshikamano wa kitaifa, kusaidia familia zilizopoteza makazi na kuunga mkono juhudi za ulinzi wa taifa. Kampeni hii inawahimiza wananchi wote walioko ndani ya nchi na wale waishio ughaibuni kuchangia kwa hiari kulingana na uwezo wao kwa nia ya kulinda heshima, utu na uhuru wa Kongo. Michango hiyo ambayo inafanyika kupitia njia rasmi za kifedha inalenga kufadhili miradi ifuatayo: misaada ya kibinadamu kwa waathirika wa vita na familia za wapiganaji wa uzalendo, ujenzi wa miundombinu muhimu katika maeneo yaliyoharibiwa na mapigano, kusaidia vikosi vya ulinzi vya wazalendo katika juhudi za kurejesha amani na usalama, kuelimisha jamii juu ya umoja wa kitaifa, haki na wajibu wa raia katika ujenzi wa taifa. Kiongozi wa vuguvugu hilo amesema kuwa kutoa mchango si lazima, bali ni tendo la upendo na moyo wa kizalendo, lakini kila Mkongo mwenye damu ya uzalendo ana wajibu wa kujitokeza kulisaidia taifa lake. Raia wote wanahimizwa kuthibitisha ushirikiano wao kupitia matangazo ya moja kwa moja kwenye Facebook Live kwenye ukurasa rasmi wa Wazalendo kwa ajili ya uwazi ushirikiano wa moja kwa moja wa umma. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujielekeze Sudan. Mvutano mkubwa unaendelea nchini Sudan baada ya kundi la RSF Rapid Support Force kutoa tishio la kutisha dhidi ya serikali ya mpito na washirika wake wa kijeshi. Kundi hilo limeeleza wazi kuwa limemkamata mtu mmoja muhimu na limetoa muda wa saa moja pekee kwa familia na wahisani kulipa fidia, la sivyo mateka huyo atauawa mara moja. Taarifa hiyo imeenea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha video na picha za wapiganaji wa RSF wakitoa onyo hilo wakiwa na silaha nzito. Tukio hilo linaonekana kama ishara nyingine ya kuendelea kwa vita vya ndani ambavyo vimeitikisa Sudan kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Tangu Aprili 2023, Sudan imekumbwa na mapigano makali kati ya jeshi la kitaifa Sudan Armed Force linaongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kikosi cha RSF kinaongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo maarufu kwa jina la Hemedti. Mgogoro huo ulianza kama mvutano wa madaraka baada ya kuangushwa kwa utawala wa rais wa zamani Omar el-Bashir, lakini haraka ukageuka kuwa vita kamili vilivyogharimu maisha ya maelfu ya raia na kuwalazimisha zaidi ya watu milioni 5 kukimbia makazi yao. Kwa sasa, mashariki na magharibi mwa nchi zinakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Taarifa za mashirika ya misaada zinasema mamilioni ya watu wanahitaji chakula, huduma za afya na hifadhi za usalama. Tishio la hivi karibuni la RSF limechukuliwa kama jaribio la kushinikiza mazungumzo ya kisiasa na pia kuonyesha nguvu mbele ya jumuiya ya kimataifa. Wataalamu wa usalama wanasema kundi hilo linaweza kutumia vitisho vya mateka kama mbinu ya kisiasa ya kulazimisha masharti yao yatimizwe katika meza ya mazungumzo. Mashirika ya haki za binadamu yamelaani kitendo hicho, yakilitaja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa kuhusu vita na haki za binadamu. Yametaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kuzuia matukio ya mauaji ya mateka ambayo yanaweza kuongeza zaidi mateso kwa raia wa Sudani. Kwa upande mwingine, serikali ya mpito imekanusha kufanya mazungumzo yote na RSF kuhusu fidia, ikisema haitatoa nafasi kwa vikundi vya kigaidi kutumia vitisho ili kupata manufaa ya kisiasa. Wakati huo huo, mashirika ya kimataifa yameonya kuwa ikiwa hali ya usalama haitaimarika, huenda Sudani ikaingia katika mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu barani Afrika. Zaidi ya nusu ya idadi ya watu nchini humo wanakabiliwa na njaa kali, huku hospitali nyingi zikiharibiwa na huduma za kijamii kukatika. Mataifa jirani kama Chad, Misri, Ethiopia na Sudan Kusini yamepokea wimbi kubwa la wakazi wanaotoroka mapigano. Viongozi wa Afrika wamekuwa wakitoa wito wa mazungumzo ya amani, lakini pande zote mbili zimeendelea kushikilia msimamo mkali. Viongozi wa kiraia wamewataka raia wa Sudan kutokata tamaa, wakisisitiza kuwa amani na umoja bado vinawezekana ikiwa pande zote zitaweka mbele maslahi ya taifa. Huu sio wakati wa kulipiza kisasi, huu ni wakati wa kujenga upya taifa letu lililoharibiwa na chuki na tamaa za madaraka, amesema kiongozi mmoja wa harakati za vijana jijini Khartoum. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, na hivi ndivyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari kutoka Sudan Kaskazini. Tukio hili la tishio la RSF linaibua wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa amani nchini Sudan Kaskazini. Wataalamu wanasema iwapo jumuiya ya kimataifa haitachukua hatua za haraka, nchi hiyo inaweza kusukumwa kwenye mgawanyiko wa kudumu kama ilivyowahi kutokea kwa Sudan Kusini mwaka 2011. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua.
BMP TV Professional Update.